Tanzania inakutaka wewe mzazi umpeleke mtoto shule akianza kufikia umri wa miaka 4, na shule zote kumejengwa darasa maalum la hawa watoto wa miaka 4, na kama shule haijajenga darasa maalum, iandae chumba kimoja kwa ajili ya watoto hao. Ni marufuku watoto hawa kuwapeleka shuleni alafu wanakaa chini ya miti wanaandika andika chini, haikubaliki. Tunataka shule zote iwe kama Sabasita shule ya msingi yenye darasa maalum la chekechea. Huko ndani kuna michezo mbalimbali, kuna namba, kuna herufi. Mtoto akiwa pale, hata kama hayupo mwalimu, atakuwa anaweza kuchezea chezea vinamba namba. Akikaa mwezi mmoja, nusu mwaka, mwaka mzima, atakuwa anajua kuhesabu, kusoma na kuandika. Pelekeni shule wazazi, nyie ni wafugaji. Ufugaji ni shughuli nzuri tu, ufugaji ni uchumi, ufugaji ni maisha, ufugaji ni jukumu lako ulioamua kulifanya lenye maslahi kwenye maisha yako. Endeleeni kufuga, zingatieni misingi ya ufugaji ili muweze kupata uchumi mkubwa, na ukifuga una uhakika kupata mabilioni, kwa sababu mifugo hii inauza nyama, ngozi, kwato, mifupa, yote ina faida. Serikali yenu inaratibu utaratibu mzuri wa kupata viwanda huku vya kuchinja ng'ombe na kuuza nyama mzuri, lakini sasa mwache kuzunguka na mifugo huko na huko. Rais wetu amesema hakuna michango ya hovyo hovyo shuleni. Naomba msikize vizuri, michango ya hovyo hovyo shuleni. Si kwamba tumezuia michango, bali imepigwa marufuku michango ya hovyo hovyo. Michango ya hovyo hovyo ni ile mwalimu mkuu au mwalimu anafika hadharani kwa watoto, anawasalimia watoto, mjambo, ndio. Haya, mnaenda nyumbani, ndio. Kesho kila mmoja aje na 200 200, hazina maelezo. Hiyo ndio michango ya hovyo hovyo. Hiyo michango namna hiyo haipo. Michango iliyopo, kwa mfano, nyie wazazi wenye watoto hapa Sabasita, mmegundua kwamba hatuna nyumba ya mwalimu, vyumba vitatu. Wazazi wote mnakaa kwenye nyumba za vyumba vitatu vitatu, nyie wote mtashindwa kuchangia kujenga nyumba moja ya vyumba vitatu kwa ajili ya mkuu wa shule. Sasa mnakaa mnaamua, jamani wazazi, tujenge nyumba moja. Shilingi ngapi nyumba? Milioni 5. Tuko ngapi? Tuko 1,000. Kila mmoja shilingi ngapi? 500 500, elfu elfu. Mkikubaliana hiyo ndio michango rasmi. Lakini pamoja na kukubaliana, anayekuja kutangaza mchango huo ni mkuu wa wilaya elimu, kwa kibali cha mkuu wa wilaya. Hiyo michango ya maendeleo inaruhusiwa. Wazazi msikubali shule haina choo, na nyinyi mna uwezo wa kujenga choo. Sio lazima choo mpate hela kutoka serikali kuu, mnaweza kuchanga wenyewe. Michango namna hiyo ndio inakubalika. Kwa hiyo pelekeni shule. Baada ya kuondoa michango kutoka shule msingi mpaka form 6, sasa wazazi, fedha ile mlikuwa mnachanga zamani, nunueni sare, watoto wote wapendeze, nunueni viatu. Haipendezi mtoto wako akaja shuleni bila viatu. Nunua begi, atunze daftari. Mabegi haya shilingi 200 mzazi, ili tu atunze daftari kwenye begi, muongezee daftari nzuri, chai, uji asubuhi aende. Na kwa kuwa mna mifugo, toto ale supu, lakini najua yeye kuchinja ng'ombe na kwa shughuli kwa ajili ya supu tu, hiyo huwa haipo kwenye familia. Lakini unaweza ukachinja ng'ombe ukatunza nyama yako asubuhi, supu kwa mtoto anaenda shule, atakuwa na akili huyo. Wewe acha. Na mimi niwahamasishe, leteni watoto wenu shule, pelekeni kule, lakini waleteni hapa.